Well, mimi ni Mtanzania, naliwakilisha taifa langu, lakini at the same point nakuwa pia naangalia na nyumbani pia. So nimegundua kwa radio ni kitu muhimu kwa sababu sisi tuna matukio yetu, tuna habari zetu na entertainment zetu. Kama ulivyoona kwenye stage kuna vijana wengi wanaimba, so tukiwa na media ikiwa na promote nyimbo za hapa, utapata nafasi huenda kufikia mainstream ya juu. So yeah, tuanzie hapa kwa sababu msanii aweze kufanya vizuri anatakiwa uite kwenu na upendo kwenu. Ukienda nje inakuwa ni rahisi. Kama ilivyo tuki Tanzania, ukiwa mkubwa Tanzania unakuwa mkubwa nje. Kwa ukiweza kuwa mkubwa Tandahimba ukaiti Mtwara, it means hata Dar es Salaam hapo kusumbua. So lazima tuandae mastar kuanzia chini kabisa. So mtu akishakuwa hapa star anauzoea ule star, kwa hata kesho akishakuwa katika mainstream haimsumbui. So kuwe na hivyo, nimefikiria hivyo kuwa na radio, lakini pia sitoishia kwenye radio tu. Tutakuwa na vitu tofauti tofauti. Timu yangu management Konde Music Worldwide ndo wamefanya hilo swala, lakini pia tuna mpango wa kupeleka vifaa vingi sana ambavyo tumenunua vya kusaidia huduma za kijamii pale hospitali, lakini kutokana na muda helicopter ilichelewa kutua. Pop up shop tutaifanya kesho pale mchana, so itakuwepo bado. Kweli mimi nawashukuru watu. Mwaka 2019 kulikuwa na ups and downs nyingi sana. Nimeziface challenge ambazo sijawahi kuziface katika maisha yangu yote ya muziki. Niface mwaka 2019, so nawaheshimu sana, lakini Mwenyezi Mungu akanijalia kusurvive, akaniongezea baraka, sio kwa ujanja wangu, ni baraka za Mwenyezi Mungu na mapenzi ya watu zimefanya nimekuwa more strong, zimefanya imeongeza impact kubwa. So mimi nawashukuru watu wote walionipa moyo na walionivunja moyo. Nawashukuru sana kwa sababu bila watu kuvunja moyo hauwezi kwenda, bila watu kukusifia hauwezi kwenda. So nashukuru watu wote 2019, kama nilivyoeleza mwanzo, kuna ups and downs nyingi, challenge, changamoto nyingi, lakini so far tumejitahidi kuzivuka kwa upendo wa Mwenyezi Mungu na as you can see the impact. So namshukuru sana. So 2020 sikuna mia movie kwa sababu ni mwaka ambao yani ubongo umecalm, relax, budget is there, activity is there, ngoma ziko pale, so it's ngoma after ngoma. My point is, niko na muziki wa Tanzania unafanikiwa, so I'm taking this to the world. That's why I work so hard, kwa sababu mimi ningekuwa nafanya tu for myself, ningekuwa sasa hivi nishatosheka, kwa sababu mimi sio tajiri, lakini sina shida because I'm driving my own cars, I'm living in my houses, sio moja. Family, they're so proud. So ningekuwa lengo langu kama ni mimi tu nishamaliza, but kuna timu ya watu wengi sana nyuma, lakini pia kuna timu ya taifa zima. So mimi naamini kabisa the more ninavyozidi kufanya muziki na inspire vijana wengine pia ambao watu walikaribia kukata tamaa kuona kwamba kama Harmonize ameweza kusurvive au anafanya hivi, hata na mimi niamke nikimbie ndoto zangu. So unaponisupport mimi, unasupport vijana wengi ambao wako mtaani. Huwezi kuona kwa macho, lakini trust me, ukinisupport mimi unaniongeza nguvu na kuinspire vijana wengi sana ambao wako mtaani. So mimi nawashukuru watu wote ambao wamefanya Harmonize, nashukuru wote ambao wamekuja katika show leo, nashukuru wote ambao wanasupport muziki wangu. So mimi nawaahidi tu 2020 more songs, more shows, more activities. Love.